Hapo kabisa.
Alaji ya mchanga umepata wapi?
Na bado
Tutarudisha Brenda, tutarudisha.
Speed, speed.
weka hapo, usikubali saa hii.
Daktari unafanya kazi nzuri, aitumie saa hii.
Piga hiyo mdomo tuone.
Tumia saa hii.
Kohoa zile ulikuwa unakohoa saa hii.
Koa koa haraka. Yes.
Hata huyu ako hapa leo
Koa haraka.
Tukuletee.
unarudi bila hata champali kwa mguu.
Kwanza mjikune, hakuna
Nini daktari?
Saa hizi
Sasa wataleta?
nataka waende title.
Waende title deed.
Saa
zenyu cancelled.
Karibu niinue nguo nijikune.
Toa yote, toa yote ujikune.
Nasikia naweza sitoa mimi.
Toa. Toa yote ujikune.
Naweza toa.
Aya.
Toa yote.
Ui,
Uko sawa sasa?
Mshikiza.
matiti sasa.
Sasa hizo vitu umeacha?
Nimeacha.
Umeacha?
Sitarudia.
Hautawahi rudia tena.
Sitarudia tena.
Aya, hutawahi rudia.
Usiwahi kula mali ya wenyewe.
wasitole hapa nguo, italeta aibu.
Asitoe nguo. Hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya. Mnajua kenye tunafanya guys. So unajua guys, Mama Brenda ameambiwa na mama Allan waende waletee title deed mahali iko. Wakakataa, wakasema hawezi endea na hakuna kitu wanaweza fanyiwa. Unajua pia guys, hakuna kitu mbaya kama umeenda kama outside Kenya, umepata pesa yako ama umekuwa ukifanya kazi place nyingine hapo ama umejenga nyumba yako mahali alafu unapata uishi ndani, unaelewa? So kama Brenda saizi akae kwa hiyo nyumba na alitoka juzi Germany, unaelewa?
Ndio.
So hiyo kitu pia inamuuma. Eti ni mama yake mzazi anakaa ndani. So daktari amesema kwanza nataka kuanzia hiyo title deed mahali iko saizi, anajua iko karibu, waende walete at least Brenda aende akae kwa ile nyumba yake ndani, ndio tukiendelea kusolve hii maneno at least yuko kwa nyumba yako, si ndio? Na sasa wamekataa, si ndio? So daktari, wewe ongea na Brenda muone venye mtafanya, tumalizie hiyo mambo, si ndio?
Yes. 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 Na kesi ambazo huwa unakutana nazo ni ngumu kweli.
Ni ngumu sasa, si muona ni ngumu kabisa.
Ni kweli, ni kweli. Na hata wakati mimi nimekuja nimejaribu kuongelesha. Mama ya Allan hapa amesema hajui mahali title iko. Amekataa katakata.
Basi kulala na mtoto wake yeye naye walikubali alala na mtoto wake.
Title anajua mahali iko.
Title lakini anajua, si ndio?
Anajua mahali iko lakini haina shida. Msema kweli itakuja tu. Mama Brenda, tafadhali nakuomba.
Yes.
Najua ni mtoto yako. Na ukweli ni kwamba umemkosea, sawa sawa. Na hizo vitu ambazo umekatalia ni jasho lake. Na nikakwambia kwamba ukileta hiyo title deed, hivi vitu zingine ambazo zimebaki tutakaa chini tuone vile zinakuja kwa utaratibu.
Haya, daktari, hata mi hapa nisikize, mi hakuna kitu narudisha.
Unakosaje kurudisha na vitu si zako?
Kuongea ukweli. Brenda, mi nakuambia hizo vitu zitakuwa zangu.
Brenda nini? Utarudisha, ndio maana nimeita daktari hapa.
Nani? Nani?
Wewe. Kwani tuko na nani hapa?
Niangalie vizuri. Niangalie vizuri.
Na kucheki.
So, na hakuna kitu unaweza fanyiwa.
Nicheki poa. Hakuna. Mi sioni ya big deal.
Kiburi itashuka, kiburi itashuka.
Sioni big deal.
So uogopi?
Siongopi mimi.
Na hakuna.
Ako na roho ya Farao. Hawezi achiliwa. Roho ya Farao ndio ako nao, lakini sasa mapiga pigwe leo tuone.
Sawa.
Sasa mi mahali imefika, hata unaona nimejaribu. Kama ni kuongea nimeongea mpaka nimeongea kila kitu. Na sisi kama wazee haifai uongee sana, unaonekana mjinga. Matendo ndio kitu ya maana.
Kweli.
Sasa mimi mahali imefika, wacha matendo yangu iongee zaidi kuliko mdomo. Si ndio? Mtoto yangu, ulikuwa umesema unataka wafanye nini?
Yes. Wajikune.
Unataka wajikune?
Kwanza ulikuwa umesema huwezi jikuna.
Siwezi. Si nimerudia tena.
Nataka wajikune.
So huwezi jikuna?
Sasa
Siwezi. Hiyo nao siwezi.
Hiyo kiburi yako nayo nataka ishuke.
Sasa unasikia ni mtu kujikuna tu kidogo hivi na awache.
Hatuwezi, hatuwezi.
Ni nani stop?
Kwani daktari anaturushia nini?
Wewe ushawailiwa na ile ina wadudu wa chini wale wa siafu.
Mchwa ama ni nini?
Basi.
Hivyo ndio utajikuna.
Hata hizo sitambui, sitambui, sitambui.
Mahali imefika, wacha matendo yangu iongee.
Utambui.
Mtoto yangu, kazi kwako.
Okay.
Chochote chenye utakuwa nasema inatendeka.
Sawa.
Nimeshukuru.
Okay. Nimewapea last warning. Mnarudisha ama mrudishi?
Mimi nimesema sirudishi Brenda.
Mimi si hata sijui kwenye iko. Amjui
Mi
Kwani
penye iko.
najua, mi najua.
hamwezi shikana tu muende mulete.
Okay, basi.
Hai.
Hey.
Si kweli. Ni uongo.
Eh?
Daktari, Brenda.
Ni uongo.
Si ulikuwa unasema huwezi jikuna?
Hapana.
Si ulikuwa unasema huwezi jikuna? Rangi ya dhao ndio hiyo inaisha.
Toka hapo.
Rangi ya dhao.
Eh?
Asikupatie, asikupe laana ingine.
Ndio hiyo rangi ya dhao.
Eh?
Rangi ya dhao. Haezi nini? Ako na alaji ya
Wacha niweke.
Unasikiaje madhe?
mchanga. Amekaa wapi?
Alaji ya mchanga.
Hapana.
Uko na alaji ya mchanga? Alaji ya mchanga.
Hapo kabisa.
Alaji ya
Eh?
Na bado
mchanga umepata wapi?
Brenda, tutarudisha Brenda, tutarudisha.
kabisa, weka hapo, usikubali saa hii mpaka wakati wasikie uchungu wenye umepitia.
Speed, speed. Daktari unafanya kazi nzuri. Sikubali. Yes. Yes, msikie vile nilikuwa mnanipitisha.
Kuja unisaidie.
Ile uchungu umepitia pia hao
Oh, msikie
Kuja unisaidie Brenda.
wapitie saa hii.
vile nilikuwa na feel. Yes.
Songa toka hapa, tuondolee laana hapa.
Kabisa.
Utaleta?
Kwanza nikuulize swali.
Tutaleta.
Ile
Umekuwa ukidate na mwanaume wangu lini?
Tutaleta.
Miaka ngapi?
yeah, hiyo uchungu ambayo mwingine
Mam, nakuuliza.
Eh.
amepitia hiyo ndio nafaa.
Umekuwa ukidate na my man for how long?
Na bado nataka mpaka tuone damu kwa hii mwili ndio zikitoka.
Oh my God.
Bado mpaka mtatoa manguo.
We mama Allan, hii biashara mmekuwa mkianza lini?
Mm.
Mmekuwa mkianza lini?
Kitambo.
Oh, kitambo. Wewe mama na mwanaume wangu lini?
Vierere.
Huyu amekuwa mpaka miwani.
Umekuwa ukidate mwanaume wangu lini?
Jibu haraka.
Eh?
Miaka ngapi?
Tena
Title deeds zimezificha wapi Mama Allan? Ziko wapi?
Jibu huko.
Mama Allan nakuuliza title deeds ziko wapi?
Huyu ametoa.
Ziko kwa gari yake.
Oh, gari yake. What was your plan, you guys?
Gari yake.
Mahali tulikuwa tunaenda.
Eh.
Tukapeleke huo mtu anunue.
Anunue shamba ya Maria amejenga nyumba.
Kabisa, speed iongezeke.
Ongeza speed.
Msikie vile mlikuwa amenipitisha.
Bro, hata wewe unataka mama yako ajikune.
Naweza kuwa naenda
Ajikune.
Wacha wajikune kabisa. Mmetembelea gari ya wengine, mna enjoy, mnakaa kwa nyumba ati niangalie friji hapo nini kona. Jikune.
Lazima hapana, lazima msikie vile nilikuwa nasikia.
Yangu imekuwa
Acha ikuwe red,
Kabisa, iparare hiyo uso.
Itakuwa yellow.
Iparare kabisa.
Uso anasema makeup ya uso imeisha.
Kabisa, nataka watoke hapa sasa, sura yao ya uzee ionekane. Sura yenu ya uzee ionekane ndio mjue nyinyi ni wazee.
Ni marangi tu. Ni marangi.
Pesa wenyewe ndio mmejipakapaka nao ndio mnafikiria ati ni watoto wadogo.
Unaweza mjikune kabisa, mjikune.
Bado mpaka hizo nywele zote zikatike. Hizo nywele zikatike kabisa.
Haya.
Shika na kipara hapo. Toka hapo, songa huko. Enda huko, enda huko na enda
Na beshte yako.
Mnasikia aje? Mnasikia poa? Utamu? Msikia vile nilikuwa nasikia. Mnasikia utamu? Yes, msikia vile nilikuwa nasikia.
Wawili, si mlikuwa mnakula wawili.
Tutarudisha.
Tutarudisha.
Huyu anajidunga macho.
Wacha ajikune kabisa.
Daktari unasema aje?
Sasa huyu ndiye alikuwa anasema ajui mahali title iko.
Huyu, si ndio?
Sahii anajua. Sahii ndiye anajua.
Sasa unajua.
Nitarudisha, nitarudisha.
Sasa unajua.
Na alikuwa anakataa.
Si mlikuwa mmejifanya venye ati hamwezi. Si mlikuwa mmesema hamwezi jikuna.
We,
Bado, bado.
Daktari mwambie.
huyu daktari ametoka wapi ba?
Hii ni kionjo.
Huyu daktari ametoka wapi?
Hii ni kionjo, hii ni kionjo.
Yes, daktari kazi safi.
Wacha.
Hakuna kusamea. Vile mlikuwa mnanipitisha mufeel. Yes. Si mlikuwa msema hamwezi jikuna.
Hata kwa hiyo gari ukienda kukalia leo ujikunie huko.
Yes.
Eh.
Hata kwa nyumba pia akienda kukaa pia ajikune huyo.
Hakuna mahali utapata amani, hakuna saa ya mahali mtapata amani.
Unisaidie.
Mkose hiyo
Utaleta title deed. Sasa ushajua mahali iko?
Tutaleta. Nilijua.
Sasa ndio unajua.
Ushua? Uko sure ushajua?
Najua.
Oh.
Simple instructions. Leta title.
Hii biashara mmeanza lini? Ndo nawauliza. Hii biashara oh, kwa hiyo ni kitu mmezoea, si ndio?
Na hata wewe unajua kudrive gari.
Ajui huyu hadi. Huyu ajui.
Wewe kwanza funguo za gari urudishe wewe.
Yes, yes.
Title deed mtaendea?
Mwana Isaya
Tutaendea.
Nitarudisha, si nimesema nitarudisha.
Kabla arudishe hiyo punishment bado.
Bado.
Sasa mmeniharibu sura, mmeniharibu sura.
Mkwe wazee.
Na bado haijaharibika. Bado.
Toka tuondoke hapa. Soka asikupake hiyo ulana yake. Tunataka sura yenu ya uzee irudi kabisa, ndio mkitembea ndio muonekane, ndio mshike adabu. Hamna adabu
Sura imeharibika?
Na bado.
Ishaharibika. Hadi nimepata ma black spot kwa uso. Ni juu ya kujikuna.
Sasa ile nguvu ya kusema hauwezi.
Alikuwa anasema hizi jikuna, sasa unafanya nini?
Mdomo ulikuwa unapiga mwanzo iko wapi?
Piga sahi,
Piga hiyo mdomo tuone.
Tumia sahi.
Kohoa zile ulikuwa unakohoa
Koa haraka. Yes.
Hata huyu ako hapa. Leo unarudi bila hata champali kwa mguu.
Kwanza mjikune, hakuna kwenda, mjikune mfeel vile alikuwa na feel. Yes.
Oi, tunakuletea.
Babala.
Speed iongezeke.
Urudi nywele imeparara, wakuulize ulikuwa wapi?
Speed iongezeke kabisa.
Baba Allan, hata wewe umeona ukiwa na shida, wewe pigia tu daktari.
Hata nitamtafuta manake naona anafanya kazi nzuri.
Walikuwa wamebeba vichwa ngumu hawajikuni.
Anafanya kazi nzuri.
Kumbe ni ukweli daktari.
Kumbe ilikuwa ujikune.
Nilikuwa nijikune.
Hiyo miguu kwa
Ui.
Yes. Alikuwa anasema hizi jikuna, sasa anafanya nini?
Madharau ambayo alinionyesha.
Sio?
Madharau ambayo alinionyesha. Sasa hii ndio
Unasemaje daktari?
Madharau ambayo alinionyesha sasa hapo ndio imemfikisha.
Madharau hapo ndio mwisho.
Wanasema mbio za sakafuni zinaishia ukingoni. Sasa hapa ndio ukingoni wake.
Sasa wanajikuna vizuri sana.
Kabisa. Na speed iongezeke.
Huyu anajigwara.
Yes, speed iongezeke kabisa.
Ule amejigwara kabisa.
Yeah, wacha ajikune kabisa. Kabisa.
Unajua ndio kuachilia mali ya wenyewe. Hiyo kujikuna ndio kuachilia mali ya wenyewe.
Ati pia akikaa kwa gari pia, akikaa kwa nyumba pia.
Ajikune huko. Ajikune huko. Hakuna amani popote utaenda.
Utarudisha kila kitu ya msichana wako.
Nitarudisha.
Na uende ulime.
Zile ng'ombe uliuza leo unaenda
Urudi ushago.
Nitalima.
nyumbani au
Nimekubali kulima.
Umekubali kulima.
Leo una allergy.
Kwanza hiyo duka alifunguliwa cosmetic tunamnyang'anya.
Aya, karibia hapa hivi kabla speed iongezeke ya kujikuna.
Karibia hapa. Akaribia akijikuna.
Umesema yes, unaongea tunaongea ukijikuna. Ukisimama sasa itakuwa mbaya zaidi. Sasa umesema uko tayari kurudisha title.
Na nitarudisha.
Unawajibu ukijikuna.
Daktari, nitarudisha.
Unaongea ukijikuna.
Nitarudisha daktari.
Mpaka amekuwa black, eh.
Nikupee siku ngapi urudishe hizo pesa ambazo umelock?
Hata leo leo leo.
Si siku mapema dakika
Wacha kwanza daktari
Dakika hata
hapa.
wajikune, wacha kwanza wajikune wasikie vile nilikuwa nasikia. Yes.
Madakika hapa. Wamekuwa na kiburi, wamemea wote pembe nne.
Jikune kabisa.
Huyu ako na pembe zake, huyu pembe zake, hawataki kuachilia. Mmeshikilia mali nyingi ya kutesa watoto wahangaike na nyinyi mlikataa kutafuta jikune, jikune kabisa hiyo mwili.
Hakuna hapa mama wa boma, mjikune kabisa kabisa.
Jikune kabisa.
Yes. Mfeel vile nilikuwa na feel.
Tumeisha. Daktari, tumeisha.
Huyo ameisha, ametoa mpaka nywele.
We isha kabisa, isha kabisa na bado. Yes.
Sasa hivi wataleta nini daktari?
Saa hizi
Sasa hivi wataleta?
nataka waende title.
Waende title deed.
Saa hii kwa sababu kuna mambo pia naenda kusuluhisha mahali. Wacha walete title, alafu niwapea warning walete hizo zingine. Sasa wasipoleta sasa hapo, lakini leo nilisema siendi bila kitu.
Yes.
Sawa sawa. Sasa nataka uwaruhusu waende hiyo title walete saa hii.
Na hata ukienda Dubai ukirudi huko, wewe unapigia daktari simu anakupea command. Sawa?
Kazi safi daktari, kazi safi. Lakini kwanza acha bado wajikune. Wajikune kabisa.
Nataka waendelee kujikuna.
Kabisa wasikie vile nilikuwa nasikia.
Huyo amesweat.
Wacha aswete kabisa na bado.
Na hata ni wamama wajinga.
Kabisa.
Vitu important mnazunguka nazo kwa gari mkifaa nani nini nazo nini kwa gari?
Hata hawajui.
Si
Nawaambia kuna mahali tulikuwa tunaenda.
Mnaenda
hata
Huyo anachugwara.
wapi?
Tunaenda.
Mnaenda wapi?
mngepata mteja.
Kuna mteja tulikuwa tumepata tayari.
Mi karibu
Huyo mteja amekansuliwa.
Sasa huyo mteja, hizo plan zenyu cancel.
niinue nguo nijikune. Karibu niinue nguo nijikune.
Toa yote.
Nasikia naweza sitoa mimi.
Toa. Toa yote ujikune.
Naweza toa.
Aya.
Toa yote.
Ui, matiti sasa.
Eh? Uko sawa sasa? Sasa hizo vitu umeacha?
Nimeacha.
Umeacha?
Sitarudia.
Hautawahi rudia tena.
Sitarudia tena.
Aya, hutawahi rudia.
Usiwahi kula mali ya wenyewe.
Wasitolee hapa nguo, italeta aibu.
Asitoe nguo. Eh.
Ui, daktari tuhurumie.
Italeta aibu. Naomba mtoto wangu awaruhusu, awaruhusu waende.
Wapee tu command. Waende. Wapee tu command waende, walete hizo vitu.
Walete hizo vitu.
Ndio.
Eh, wapee tu command.
Oh.
We, mnarudisha vitu zangu ama mrudishi?
Narudisha.
Aya, muende.
Enda mlete.
Sahi sahi.
Enda title deed.
Haya, sawa.
Muende.
Tunaanzia hapo, endea.
Ni muende.
Endea.
Na muende mkijikuna.
Eh?
Muende mbio. Yes. Daktari, kazi safi, kazi safi.
Wanajifanya fanya hapa kichwa ngumu, kichwa ngumu.
Sasa kwa watu ambao ni viburi, hiyo ndio dawa yao.
Sikia chafu.
Kwa watu ambao wako na kiburi, hiyo sasa ndio dawa yao. Ukiwaweka hiyo, hata mtu kama alikuwa amemea pembe 50, zote zitakatika mara moja.
Na hiyo ni unajua kenye nakupeleka daktari, hata mtu akiwa hata Amerika na ako hapa Kenya mwingine unafanya tu kazi.
Sasa hiyo bora command, mambo inaharibika.
Bora command hata ukiwa mbali.
Hata kwani command si unasema tu.
Eh.
Hata si lazima ungemguza, wewe ungesema tu inatendeka. Mambo inatendeka.
Oh. Okay.
Sasa hii mahali wako barabara ni mbio kabisa.
Lakini unajua mimi nilijua daktari huyu kijana wangu vile nilimwangalia na memlea, nikajua akili zake hazifanyi vizuri.
Hata hawawezi.
Kuna mahali amekorogwa kidogo. So ndio unaona ameingizwa, unaona mahali hiyo chain sasa tumekuja kuipata vizuri. Mahali imetoka. Kumbe imetoka kwa mama mzazi, ndio huyo inaenda inaenda inaenda. Ndio unaona hatungejua ukweli.
Kumbe inasambaa.
Lakini hati sasa unaona tumeanza kujua.
Tunashukuru sana mzee. Tunashukuru sana daktari. Kama si wewe hatungejua nini inaendelea hapa. We really appreciate sana.
Na mimi nataka kuahidi kila kitu ambacho ni chako kitarudi, hata kama ni shilingi moja, usikuwe na wasiwasi.
Nashukuru kazi yako. Thank you. Thank you for that. Tunashukuru sana.
Wacha tuwangoje mambo ikuwe sawa sawa.
Okay. Asante kwa kazi yako, kazi safi.
Asante.
Daktari, namba zako nikitaka utanipea. Au sio?
Mtaongea na yeye tu.
Tutaongea.
Asante, nimeshukuru sana.